Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe, leo tunaenda kuangalia kwamba fanya haya mambo manne haraka kama unataka kuokolewa na usipitwe na Bwana wetu Yesu. Hutaki kupitwa na Bwana Yesu, unataka uokolewe, unataka uishi maisha ya furaha, umechoka kuwa mgonjwa, umechoka na umaskini, umechoka na hali ngumu ya kimaisha. Ni mtu ambaye unataka uwe na vipawa, nguvu na kito cha thamani kwenye maisha. Ni mtu ambaye uache historia ya kudumu na uwe nyota duniani. Ni mtu ambaye unataka uwe mtu mkuu kama Yesu alivyoahidi kwenye maisha yetu. Haya mambo manne yazingatie, yatakusaidia na yatakufanya kile unachokihitaji hapa duniani. Ukisoma Luka 21:36 anakwambia hivi: basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu. Na kusimama mbele ya Mwana wa Adamu. Kwa hiyo mimi nakuasa kwa jina la Yesu, kulingana na maandiko na kile ambacho Bwana Yesu alisema, haya manne usiyapuuze. Cha kwanza, kesha kila wakati. Usiwe ni mtu unayependa usingizi. Ukipenda usingizi utakuwa maskini. Ukipenda usingizi, watu wa giza watakuja kupanda magugu kwenye ngano. Ndio maana ukisoma Mathayo inasema hivi kwamba walipolala maadui walikuja wakapanda magugu kwenye ngano. Na wewe unapokuwa unapenda kulala kupitiliza, hauko tayari kukesha, hauko tayari kukesha ukiomba, rafiki yangu, adui atakuwa anapanda magugu kwenye ngano, na hapo ndipo maisha yako, familia yako, uzao wako utaanza kuharibiwa. Lakini kitu cha pili, omba kila wakati. Ukisoma Wathesalonike wa pili sura ya 5 mstari ule wa 16 mpaka 18, anakwambia ombeni bila kukoma na mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Unapoomba unafungulia milango. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakwambia ombeni utapewa, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka 13, tunaona Bwana wetu Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Na maandiko yanasema ombeni katika kusali na aminini mnapokea na yatakuwa ya kwenu. Lakini ukisoma Isaya sura ya 65 mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu na kabla ya kutamka nitakuwa nimeshasikia. Nataka nikwambie, cha pili, omba kila wakati. Cha tatu, okoka na kuacha maovu. Maisha ya dhambi hayawezi yakakusaidia. Umefanya dhambi sana, umeenda kwa waganga, umezini, umefanya uasherati, umefanya uchafu, umefanya ushoga, umefanya usagaji, yote umeyafanya, umeuza mwili wako, umefanya takataka zote. Ni lini utabadilika, utaokoka, utaamua uache njia zisizofaa, umrudie Mungu? Maisha usipoamua kuchukua hatua leo, ndugu yangu, baadaye utakuwa umechelewa na kitakuwepo kilio na kusaga meno. Nataka leo anza kubadilika, anza kuamua, anza kuacha maovu. Ukisoma wa Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 18 mpaka 20, anakuambia acha uasherati kwa sababu mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini ukisoma kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11, anakuambia ukiipenda dunia unakuwa adui wa Mungu. Lakini pia anakuambia, je, unahisi maandiko yanasema bure? Anakuambia tuache uzinzi, tuache mambo yasiyofaa. Rafiki yangu, huwezi ukawa rafiki wa dunia ukawa rafiki wa Mungu pia. Ukishakuwa rafiki wa dunia na mambo ya dunia na tamaa za mwili, utakuwa adui wa Mungu. Leo badilika rafiki yangu, hata kama mambo ya dunia unayoona kama yanavutia, matokeo yake yatakuwa kilio na kusaga meno. Lakini kitu cha nne, simama imara katika neno. Usome neno rafiki yangu, anza kusoma neno. Kama kwenda kwa waganga umeenda sana, kwa nini usigeuke sasa hivi? Nataka nikuulize, uchawi ulioufanya mpaka leo umekusaidia nini? Vita ulivyovinua, watu kuwachukia, watu kutowasamehe, umesaidika nini? Kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, rafiki yangu, usiposoma neno umesaidika nini? Umeangalia tamthilia za kibongo, umefanya vitu vya kidunia, umeangalia picha za uchi mitandaoni, umefuatilia nyimbo na miziki ya kidunia. Hayo yote yameongeza thamani gani kwenye maisha yako? Ukigundua hayo, ndipo utarudi kwenye misingi ya neno. Kwa nini neno?
Maandiko anasema ukisoma Yohana 1:1 mpaka 5, anakuambia ndani ya neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 20, anakwambia neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili. Lakini pia imani inakuwa ni ngao, na imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na neno la Kristo linapatikana kwenye Biblia au mafundisho ya neno la Mungu. Leo badilika rafiki yangu, maana yule Paulo alisema kwamba neno lolote au maandiko yoyote yanayofaa kwa mafundisho yatumie hayo. Leo nataka nikwambie tuna vitabu vitakavyoweza kukusaidia, sababu vile vitabu vina connection moja kwa moja na Biblia, lakini vinakuongoza, vinakuelekeza, vinakufundisha na kukufungua, kwa sababu Roho Mtakatifu amevivuvia na hakika anafanya kazi. Leo badilika rafiki yangu, unaweza kuwa nyota duniani na kumpendeza Yesu kuliko kawaida na kufanya mambo makubwa kirahisi. Nimesema haya mambo manne, kama usije ukayaacha, kama unataka kuokolewa na kutembea na Bwana Yesu live kwenye maisha yako, kama inavyosema Luka 21:36. Nikasema narudia tena kwa mara ya mwisho, kesha kila wakati ukiomba. Omba kila wakati bila kukoma. Cha tatu, okoka, acha maovu, acha dhambi, acha mambo machafu. Cha nne, simama imara katika neno na usiteteleke kamwe. Asante sana. We love you. Jesus loves you. Our Holy Father loves you. Our Holy Spirit loves you so much. Thank you in Jesus' name. Amen. Shalom.